Bado uko na mke wako wa kwanza?
Siko naye.
Mmeachana?
Yes or not.
Kuna divorce labda procedure?
Divorce na taratibu zake za kisheria zikikamilika, kwa maana ya sheria ya ndoa ya serikali na ya kidini, basi itakuwa imekamilika.
Kwa hiyo umefanya
Right now na mke mmoja ambaye tuko naye very close, nampenda.
sasa hivi una mke mmoja
Cutie,
Very.
hard worker, intelligent na anajali.
One of the thing ambayo mpaka dakika hii tuna breaking news ni kwamba Haji Manara ame make it public kwamba kwa sasa ana mke mmoja. Unajua ilikuwa inasumbua watu, wanauliza mbona anamposti mke mmoja, anamposti mke mmoja, yule mwingine ilikuweje? Kwa sasa kuna procedure za divorce ambayo ikikamilika you guys mtakuwa mmemaliza.
Yeah.
Ni kwamba hakukubali wewe kuoa mke wa pili au what really happened?
Unajua ndivyo unafahamu mimi sipendi sana kusema yale ambayo nadhani ya kifamilia zaidi kwenye public. Kuna mambo yanatakiwa yaishie ndani ya familia, kuna mambo yakienda public. Okay, kuna watu wakwambia kushakuwa public figure, huyu sio wa familia peke yake, lakini kumzungumza mke wako, kwa nini labda mliachana? Kwa vote vile watu wanaachana kwa sababu vitu negative. Maana yake itabidi uzungumze vitu negative ambayo kwangu naiona sio sahihi, sio sahihi.
Kweli.
Sisi wakati mlipokuwa wapenzi, mlipokuwa katika ndoa, kwa vyovyote vile kuna ahadi mliwekeana. Moja ya ahadi ambayo napenda kuitimiza sana ni kutotaja madhaifu au mapungufu ya aliyekuwa mwenzi wako baada ya kuachana. Inaleta heshima kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa mnakutana, mnasema. Unajua mimi sijawahi kuwa nimemdivorce hata girlfriend, sijawahi kuachana na girlfriend alafu baadaye akawa adui yangu ever ever. Yaani unaweza tukaachana leo, baada ya wiki mbili tuko wewe bavi mambo wewe, unajua hizo, kwa sababu ya mazingira ambayo yani kwanza napenda hata akiona madhaifu nikimzungumza hata kwa rafiki zangu tu nimzungumze positive, ili na mimi natamani vile vile anizungumze positive. Kwa hiyo siwezi kusema sababu gani alifanya mimi na bibie yule tuachane public, itakuwa simtendei haki na sijitendei haki mimi.
Kweli.
Baki tu nimpe respect kwa sababu unajua mtu ukishaishi naye kama mke na mume zaidi ya mwaka, maanake huyo ni kama alikuwa ndugu yako.
Na yeye akupe respect.
Unajua nyewe wanawake mna nafasi kubwa ya kutuua vitandani tukiwa tumelala, eh? Unajua?
Kweli.
Sasa kwa mfano wewe mtu mimi sio ndugu yako, umetoka huko, umetoka tunaoana, tunalala kitanda kimoja, utaka kuniua sekunde tu, unanibana na mtu basi khalas, kwenye chakula khalas.
Hata kwenye chakula.
Sasa mtu kama huyo utakiwa umheshimu, achana na mapungufu yake mengine yote ya kibinadamu, tendo tu la kuhifadhi roho yako, sababu anayo nafasi. Yeye ni kama nusu Israeli hivi, akiamua saa moja tu anakupeleka kaburini, na huna, na anawezekana vile vile sichukuliwe tu ikaonekana unajua ndugu zetu wa Kiafrika, kafa tu ghafla, kalala kafa, basi yesha, na wewe kumbe mtu kakutoa roho. Kwa hiyo tuwaheshimu sana wanawake, tuwaheshimu. Kwa hiyo najua una wakati una shake kidogo, unajua yeye au mimi, lakini lazima maisha yaendelee na upishe habari nyingine itokee.
Kabisa. Do you miss her?
Kwa maana unajua kila binadamu ana mema yake kama alivyosema na mazuri yake. Anazo quality nyingine ambazo labda wengine hawana, na ana mapungufu ambayo wengine hawana. Kwa hiyo kama inatokea hiyo kitu kimetokea ambacho hii angekuwa fulani, ambayo hata yeye vile vile sasa hii angekuwa fulani, you see hivyo vitu. Kila binadamu ana vitu vyake special ambavyo mwingine anakuwa hana. Kwa hiyo naye anazo sifa ambazo kuna wakati nasema yes, I miss her.
No, that's so lovely.